Naam, hapa ndipo mahali salama ambapo utapata taarifa mbalimbali za boxing. Hii ni Bongo Boxing Safari. Nimefunga safari kutoka makao makuu ama ofisi za Bongo Boxing Safari hadi hapa maeneo ya Manzese Midizini. Lengo ni moja tu, kukuletea updates ama story mbalimbali, mimi na champion James, na nikwambie tu kwamba kuna mengi ambayo nakwenda kuzungumza naye. Ametoka tu katika fight Abu Dhabi, katika falme za Kiarabu. Kule matokeo yalikuwaje, sijui hivi sijui vile, mtakuja kumsikia mwenyewe kwa kauli zake, lakini mimi naamini amepeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Instagram ni Hamis Jayara underscore Ashakabuga nyuma ya kamera. Kama bado huja subscribe fanya hivyo, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata update kutoka Bongo Boxing Safari. Nifate mpaka pale tamati nitakapokupa mkono wa kwaheri. Mambo vipi mzee baba?
Kama kawaida mzee wa kazi.
Upo poa?
Mimi niko poa sana.
Life inaendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Hapa nyumbani umeingia lini mzee?
Hapa nyumbani nimeingia tarehe 11 ya mwezi ya
Tarehe 11. Hauna siku kadhaa kumbe hapa nyumbani.
na muda mchache.
Muda mchache.
Ya kama kawaida.
Au sio? Nataka kwanza tuzungumzie hizi siku ambazo umekuja hapa nyumbani, life ilikuwaje hapa?
Life kawaida tu kama siku zote, tunaishi kama tunavyoishi, ndo maisha yetu vile vile.
Au sio?
Ya sure.
Shosho. Haina noma. Bana, nimefunga safari kwa ajili ya kuweza kuja kuzungumzia kitu kimoja kikubwa sana. Siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 9 ulikuwa na pambano Abu Dhabi kule ambao ulipeperusha bendera ya Tanzania. Tuanzie hapa kwanza. Pambano ulikuwaje utueleze, lakini pia mpambano ulikuwa ni wa raundi ngapi kwa ujumla?
Mpambano ulikuwa raundi 10 zisizokuwa za ubingwa.
Ndio.
Changamoto zipo za hapa na pale, ila fight ilikuwa tough, lakini kutoka na mimi mwenyewe nimejiandaa, nimeenda niko fiti, afu nimeenda kwa ajili ya kushinda.
Ndio.
Unajua hamna mtu anatoka hapa kwenda sehemu kunuia kwamba mimi nitapigwa.
Of course, ni kweli.
Mtu moja kwa moja asema mimi nitashinda, kwa matokeo yote yatakayotokea pale ni wewe mwenyewe, ila mtu wote lazima atakwambia mimi nashinda. Kwa mimi nimeenda kwa ajili ya kushinda na nimefight fight vizuri, nimemaliza raundi zote 10, nimerudi salama, niko fiti, sina injury aina yoyote, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Result mwisho ilikuwaje? Matokeo yalikuwaje?
Fight wamempa yeye kwa majaji wawili.
Majaji wawili.
Kwa mtazamo wao wamempa yeye kwa majaji wawili.
Kwa nini unasema kwa mtazamo wao? Tuanzie hapo. Kwa nini unasema kwa mtazamo wao?
Fight imepingwa na watu wengi, sio mimi tu, mpaka watu wa Uganda ni walikuwepo pale Uganda wanaishi.
Wewe hukuridhika na yale matokeo?
Mimi sijalizika na yale matokeo, lakini sina uwezo wa kusema nikaamua chochote kwa sababu ni nchi za watu.
Ni kweli.
Ila waliokuwepo pale ndo wamepinga, mpaka wazungu wenyewe na baadhi ya Waarabu wamekataa matokeo.
Kwamba watu wote walikuona unastahili kuwa bingwa wa mchezo ule.
Ya, na mpaka fight inaisha raundi 10 kila mmoja alijua mimi ndo nitakuwa bingwa.
Au si?
Ya.
Sawa, pengine utuambie ni kitu gani ambacho umeondoka nacho katika falme zile za Kiarabu, unasema wamempa wao, na niliona siku ile alikuja katika kipimo amevaa kanzu. Pengine mlikuwa mnatambianaje pale?
Kawaida alikuwa anatamba kama anavyojisikia, wasema kule kila mtu anavaa kanzu, mpaka rais wao anavaa kanzu na kilemba. Kwa hiyo ndio staili yao, kwa mimi sijatishika, japokuwa anasema
Nilitegemea leo utavaa kanzu.
sema sijajua, ila siku mara nyingine nitafanyia surprise, nitaenda na kanzu. Wanajua mimi ndugu yao.
Au sio?
Ya.
Sawa bana, utueleze pengine tofauti ya nchi nyingine na nchi ya Tanzania katika mchezo huu wa boxing. Kipi ambacho kinautofautisha mchezo huu katika nyanja za mapambano, katika nyanja za ushindani?
Tofauti zipo nyingi.
Utueleze tupate faida kutoka kwako.
Tofauti zipo nyingi. Unaweza ukasema huko nyi bondia yenu mkali, alafu akafika kule akawa kawaida tu kwa watu ambao kuna wakali zaidi yao.
Ndio.
Alafu wanaweza wao kule wakasema bondia yetu sisi mkali, alafu kwetu sisi akaonekana wa kawaida tu.
Ndio. Ndio.
Kama bondia wao alivyojua mkali, alafu kwangu mimi mwisho wa siku akasema wa kawaida kwa sababu walinitisha sana.
Wakawaoya oya tu.
Wakanitisha sana, huyu hajapigwa hata mechi moja, zote 9 akashinda. Nikamwambia tutakutana kesho, na kweli wenyewe wameona bondia yetu sisi sio mkali kama huyu.
Ndio.
Hata performance zao nini, yani vitu vingi sana wametuzidi, sema tutafikia, tunapoelekea tutafikia, tena tutapita zaidi ya wao. Ya, ndio ipo hivyo.
Kuna kitu ambacho nimefurahi hapa wakati nimekuja, mwalimu wako alikuwa umemwita baba. Hii umejengaje hii? Kwa nini unamwita baba, lakini kitu gani ambacho kinakufanya umwite jina hilo? Alafu nitakuja na swali langu hapa.
Kitu kinachonifanya mimi nimuite baba kutokana tunamrespect, tunamheshimu kwa kila hali.
Ndio.
Ni kocha wetu, ametulea kuanzia dogo mpaka hapa tulipofikia, yani ni kama mzazi.
Ndio.
Yaani hajasimama kwenye ukocha tukasimama mpaka kwenye uzazi, yani ni mzazi wetu, ni mlezi wetu ya, na ndio maana tunamheshimu, tunampa respect zote.
Mlezi.
Na nidhamu ndio ambayo inatawala katika jimu yetu sisi.
Ndio.
Hakuna mkubwa, hakuna mdogo, wote ni sawa, na nidhamu ndio kila kitu.
Ndio.
Na ndio maana unaona mimi ni dogo janja lakini ni kapteni.
Ndio.
Kuna wakubwa wamenizidi, na maana ingekuwa ni ukapteni au respect ni ukubwa angegewa wakubwa.
Ndio.
Ushaelewa? Ndio ipo hivyo katika jimu yetu, nidhamu ndio kila kitu, na nidhamu ndio inakufanya wewe ufike mbali popote pale.
Sawa, kocha wako wakati unapoteza lile pambano pale Abu Dhabi, Falme za Kiarabu, ni maneno gani ambayo alikuambia lengo ni kuweza kutuliza tempa yako ili kuweza kumaliza salama?
Ya, alinipa maopo. Cha kwanza kwanza niangalie mimi mwenyewe na kazi gani zaidi ya ile.
Ndio.
Afu yani nifuate kilichonipeleka mimi kule, sio kwamba nimeenda kwa ajili ya kupigana nikapata vishawishi vingine la ndani, bwana tunakupa hela uachie.
Ndio.
Si kocha wetu mambo hayo hana.
Ndio.
Ya, ndio hivyo vitu alivyoniambia nizingatie kwamba mwenyewe najua naenda kufanya nini, kwa sababu mimi sio mtoto.
Ndio.
Na mwenyewe anajua kanitrain vipi. Kwa hiyo lazima ni kabla sijapanda kwenye ringi, mimi Faza alinitumia message. Alinipa sana maopo, alinielekeza sana ile message nilisoma na nikaifanyia kazi.
Ndio.
Hata nilivyomaliza fight mwenyewe alifurahi kwamba kazingatia nilivyomwambia.
Ndio.
Yeah.
Sawa, nataka uniambie kwa upande wako baada ya kupoteza, uligesi vipi? Familia inaumiaje baada ya mimi kupoteza?
Unajua katika mapambano hakuna kitu kinachoma kama kupoteza.
Sahihi.
Haijalishi ndani wala nje. Fight yoyote ukipoteza inauma kishenzi.
Ndio.
Na licha wewe na kuuma, ila kuna watu ambao wanakufuatilia wewe, mashabiki wanaumia ujue kuliko wewe.
Ndio, ni kweli.
Yaani wale watu wa nyuma yako wanakufuatia wewe. Sasa wewe hutaki kukata tamaa. Yaani kama ukikata tamaa, je, wale wanakufuatia nyuma nao watakuwaje?
Ndio.
Watakata tamaa kwa sababu wale wanakuangalia wewe, na ukikata tamaa tena na wale wanawarudishia hope. Kwa hiyo ni msingi ni kujipanga. Fight zipo, maisha yanaendelea, ni kujipanga, mwisho wa siku sherehe.
Umesema hapo fight zipo na muhimu ni kujipanga. Tumefika hapa leo, umepoa, umekuja kibisho kidogo tunaweza kusema hivyo, mtoto wa Manzese. Utueleze mipango yako ipoje kuhakikisha unarejesha energy yako ambayo ulipoteza ama uliitoa katika mpambano ule nchini Abu Dhabi.
Yaani hapo naweza kukwambia mimi mazoezi ni leo tu ndo sijaingia mazoezini na kuna Ya, na kuna dharura, sio kwamba Ya, na kuna dharura, kocha mwenyewe anajua.
Kwa hiyo tumekubumia hujaingia mazoezi. Leo mtoro.
Kuna dharura, mimi sipumziki mazoezini bila sababu. Kuna dharura, ndio maana mmeona leo sijatokea mazoezini, ila mimi bado niko moto, niko fiti, niko vizuri. Muda wote, saa yote mtasikia fight kuanzia hivi sasa.
Au si?
Ila mpinzani simtaji na siku sihitaji. Ila kuanzia hivi sasa muda wote mkae mkawakula. Ya.
Unahitaji kurudisha heshima yako?
Heshima yangu mimi itarudi, na sio itarudi, yani isharudi. Yani nimeanza upya. Tushaona dharau sana kwa muda mchache. Muda mchache sio dharau za muda mrefu, ni dharau za muda mchache. Ila heshima isharudi na yani inaendeleza kurudi.
Sawa, nataka uniambie kitu kimoja. Wewe umekuwa na experience ama uzoefu mkubwa, unasafiri katika nchi mbalimbali kwa ajili ya fight. Pengine ni kitu gani ambacho unakibeba kwa ajili ya kuweza kuwapa hawa vijana ambao wapo katika jumuiya yenu ya Midizini na mabondia wengine ambao mnabadilishana mawazo kwa namna moja ama nyingine?
Ya, sisi tunabadilishana mawazo. Unachoona wewe ambacho una mwenzako anacho, anakugea na mwenyewe unapoona bwana mwenzangu kitu hichi hana, sisi tunaelekezana, tunaishi kwa kuelekezana, hakuna ambaye alomaliza.
Ndio. Ndio.
Unajua hata mimi sio kama nimemaliza au mimi ndo najua kila kitu, hapana. Yupo bondia ameanza leo, kuna vitu anavijua mimi sivijui. Yupo bondia ana mechi 5, ana mechi 6, ana vitu ambavyo mimi sivijui, yeye anavijua.
Ndio.
Kwa hiyo ni kawaida kupokea ushauri au kuelekezana unapoona mwenzako anakosea, ndio maisha ya boxing jinsi yalivyo. Sio mwenzako anapotea unaona yule mwache apotee tu, mimi ndo mimi, maisha hayo hakuna.
Ndio.
Sana sana katika jimu yetu si maisha hayo hatuna. Sisi tuna maisha ya upendo na maisha ya kuelekezana. Na yani sisi tupo vipi?
Ndio.
Charles Tondo anapopoteza fight, ujue Selemani Bangaiza anaumia kama kacheza yeye.
Yaani wote mnaumia.
Yaani wote tunaumia, sio kwamba ndio bwana Charles kapigwa, tajua yeye. Kibazange kapoteza mechi, atajua yeye.
Kwa hiyo mna teamwork.
Ya, sisi hatupo hivyo. Yaani sisi la Charles ujue la kwetu wote, la Kibazange ujue la kwetu wote, yani sisi letu letu wote, sio la mtu mmoja kama mechi ya Chicho. Yani ile tu wote, yani tupo naye mwanzo mwisho.
Mmeandaa safari mtenda bichi kwa kishindo.
Na sisi tunajua mpinzani hajui kuogelea, kwa hiyo tunamtupa bichi bila boya.
Mpinzani
hajui kuogelea, kwa hiyo tunamtupa bichi bila boya.
Kwa mnaingia naye bila boya.
Lazima afe.
Lazima azame.
Hajui kuogelea, sisi tunamjua mpinzani hajui kuogelea.
Au si? Bana, wewe ni rafiki na Mfaume Mfaume, na Mfaume Mfaume anatokea maeneo ya haya haya ambayo unaishi wewe. Nataka uniambie ni vitu gani ambavyo unajifunza kupitia kwa bondia yule ambaye ameshafanya makubwa, si kwa ukubwa huo, lakini ameshafanya makubwa katika mchezo huu wa ngumi.
Kwanza dakangu ni kunyoshe maelezo, ulisema kwamba mimi natokea Manzese. Mimi jimu yangu ipo Manzese, mimi mwenyewe nakaa Mabibo.
Na una kama Mabibo?
Na Mfaume mwenyewe anakaa Mabibo, yani kwake pale kwangu hapa ni karibu na mtani mmoja. Hata mashabiki tunashare.
Mashabiki wangu mimi wengine wanakuta ndo mashabiki wa Mfaume, mashabiki wa Mfaume wengine ndo wanakuta mashabiki wangu mimi.
Ndio. Na hicho kinatokana na nini hasa?
Kinatokana na upendo na jinsi tunavyoishi naye. Brother zetu tunaishi naye kwa upendo, ana support na sisi tunamsupport, hana baya na sisi yani.
Ndio.
Yani hawezi kukubali yani kwamba da Kibazange yupo kwenye kona pale anapigana, afu yeye kakaa hivi kafunga suti tu kakaa anaangalia mechi, uvumilivu huo hana.
Ndio. Ndio.
Lazima atakuja kwenye kona yangu na kabla ya mechi anajua kabisa bwana mdogo wangu ana mechi, lazima tutatrain naye.
Ndio.
Yani lazima atatafuta ile wiki mbili au wiki atakuwa na wewe kuanzia asubuhi jioni.
Akupe motisha.
Yani lazima tutakuwa naye katika maandalizi.
Unamwongeleaje sasa Mfaume akihamasisha vijana wadogo katika mchezo huu wa ngumi?
Mimi ninachomwongelea Mfaume kwamba ina roho yake ile ile, kwanza roho yake aliyokuwepo naye yeye, mablaza zetu wengi hawana.
Anakunja sana.
Yani kwamba Mfaume wewe ukiwa katika kona ajua mimi mdogo wangu kuja katika kona yako ni hasara.
Ndio.
Atakuja katika kona yako na atakupa sana maopu.
Ndio.
Yani anachotaka hata fight yangu ya Dubai. Mimi nimefika kule, nimeondoka tarehe ngapi? Tarehe 5 na tarehe 6.
Ndio.
Tarehe 7 mimi kanipigia video call. Akanambia maneno haya Hajaongea tena, akanambia kwamba Kibazange umeenda huko mdogo wangu.
mawili.
Maneno yangu mimi ni mawili.
Ndio.
Asimalize mpinzani au umalize wewe. Hajaongea tena neno lingine, yani akasema asimalize mpinzani au umalize wewe.
Akimaanisha nini?
Anamaanisha nimpige mpinzani knockout au mimi nimalize zile round nisikubali nipigwe KO. Kwa sababu watu wengi wameshana akili, ukienda nje ya nchi anapigwa KO amalizi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kile kitu akakikazia akakiwekea mkazo. Ya ndio ipo hivyo.
Sawa, bana, zungumza na vijana wenzako ambao pia wanapigana katika mchezo huu wa ngumi, lakini pia waeleze kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo ambao tunasema ni kazi kama kazi nyingine, lakini pia unahitajika uvumilivu wa hali ya juu. Lengo ni kuweza kufikia yale malengo.
Ya, wakatishaji tamaa wapo wengi katika maisha. Unaweza ukapigana ukaona umepigana vizuri, lakini mtu mwingine akaona umepigana vibaya, akaona akashindwa kuongea, akaanza kulaumu. Ah, yule sio bondia mbovu, kapigana ngumi mbovu.
Ndio.
Kama hilo yako nyepesi unakata tamaa.
Ndio.
Ila tunasema kwamba tusikate tamaa. Hata hizi ngumi zenyewe kuna upepo, siku unaamka vizuri, siku unaamka vibaya. Kwa hiyo usikate tamaa, tuendelee kupambana mwanzo mwisho. Wakatishaji tamaa wapo wengi sana. Yaani ndio ipo hivyo.
Nikushukuru sana James.
Salute brother.
Bana, huyo ndio James Kibazange anasema saluti, na kitu ambacho amekizungumza hapo mwisho ni kwamba chunga sana na maneno ya watu yasikuvunje tamaa hata chembe moja. Lengo ni kufikia yale ambayo umeyakusudia. Hii ndio jimu ambayo imewatoa mabondia wengi kweli kweli, na jimu hii bado inaendelea kufua mabondia. Lengo ni moja tu, kupaisha mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nimezungumza na James Kibazange ambaye anasema anamtanange siku za karibuni, hataji jina, hataji siku, lakini mpinzani popote alipo ajiandae. Lakini amempa hope mchezaji mwenzake ambaye anatoka katika jimu hii hii Ramadhan Chicho, ya kuwa Tampela kazi anayo, anakwenda bichi bila boya, lazima azame. Naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Instagram ni Hamis JR_, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.